Mwanamke wa Marekani anayetakiwa kunyongwa kabla Disemba 9. Kutana na Lisa Montgomery, mfungwa mwanamke Kansas, Marekani, ambaye anatakiwa awe mfariki kabla Disemba 9 mwaka huu, ikiwa ni hukumu ya kwanza kifo kutolewa kwa mwanamke nchini Marekani kwa miaka iliyokaribia 70. Lisa amehukumiwa kunyongwa baada ya kupatikana hatia ya kumnyonga mwanamke mjamzito wa Missouri mwaka 2004 nchini Marekani na kisha kumchinja kwenye tumbo lake na kumtoa mtoto aliyekuwa ndani kwenye ujauzito uliobebwa. Alimuua mjamzito huyo Bobby Jones Tarnett baada ya kuona ameweka tangazo kwenye mtandao akimuuza mbwa wake. Hivyo Lisa aliwasiliana naye kama mteja anayetaka kununua mbwa, lakini walipoonana Lisa alimuua mwanamke huyo aliyekuwa mjamzito wa miezi 8 na kuondoka na mtoto aliyekuwepo tumboni na kurudi naye kwake akidai amejifungua yeye. Iwapo hukumu hii ya Lisa itatekelezwa, basi atakuwa ni mwanamke wa kwanza kutekelezewa hukumu ya kunyongwa nchini Marekani toka mwaka 1953. Hukumu yake ya kifo itatekelezwa kwa kuchomwa sindano yenye sumu tarehe 8 Disemba mwaka huu, ambapo hii itafanyika ikiwa ni karibu mwaka mmoja toka utawala wa Rais Donald Trump kusema utaanza tena kutekeleza hukumu ya kifo nchini humo. Watu waliopangwa kunyongwa nchini humo Novemba mpaka Disemba mwaka huu, jina la Lisa ni la pili kwa watu wa Disemba, ambapo akinyongwa hiyo Disemba atakuwa ni mtu wa 9 kunyongwa Marekani toka utekelezaji wa hukumu ya kifo urejeshwe mwezi Julai. Wakili ambaye amekuwa akimtetea Lisa amesema mwanamke huyo amekubali makosa yake, lakini amekuwa na tatizo la akili toka mdogo, hivyo hukumu ya kifo haimstahili, kwani akili yake ilivurugika kutokana na mateso ya mama yake mlevi, kubakwa na kundi la wanaume pamoja na kufanyiwa biashara ya kingono. Asante kwa kuambatana nami. Langu jina ni Fatna Suleimani.